Na tukisonga mbele, mpenzi mtazamaji, ni kwamba katika juhudi za kukabiliana na matumizi mabaya ya silaha na kukomesha uhalifu nchini, Katibu Mkuu wa Wizara ya Masuala ya Ndani Daktari Raymond Omollo amesema kuwa Kenya inakaribia kukamilisha shughuli ya kuweka alama kwenye bunduki na risasi zake. Kulingana na Raymond, huduma ya kitaifa ya polisi kufikia sasa imekamilisha mchakato huo kwa asilimia 98 ya silaha zake, huku jeshi la ulinzi la Kenya likiwa limekamilisha asilimia 70. Theo Macharia anaarifu zaidi.
Kenya inazidi kukaza kamba katika juhudi zake za kukomesha matumizi mabaya ya silaha ya maeneo ya Maziwa Makuu na Pembe ya Afrika wakati wa mkutano wa 15 wa kamati ya ushauri wa kiufundi wa kituo cha kikanda cha silaha ndogo maarufu RECSA. Mkutano huo ulioongozwa na Waziri Mkuu na Kaimu Waziri wa Mambo ya Ndani Musalia Mudavadi ulikithiri mikakati ya kulinda silaha za serikali, hatua muhimu katika kuimarisha amani na usalama wa kudumu.
The overview of the security status highlights the devastating impact that unregulated flow of illicit small arms continues to have, fueling armed conflicts, illegal exploitation of natural resources, terrorism, cattle rustling, and other serious crimes. These destabilizing forces are undermining the peace, security, and development of all our states.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani Daktari Raymond Omollo wakati wa mkutano huo alifichua kuwa Kenya imekamilisha asilimia 98 ya mchakato huo na asilimia 70 ya silaha za kijeshi kama inavyotakiwa na kituo cha kikanda cha silaha ndogo maarufu RECSA kwa lengo la kuwa na sera zilizosawazishwa za udhibiti wa silaha.
RECSA enhances regional peace and security by facilitating coordination and implementation of measures to combat the spread of small arms. Through this forum, we have been able to validate the Regional Action Plan on Weapons and Ammunition Management, which aims to integrate the disarmament, demobilization, and reintegration efforts. We've also been able to establish the Regional Harmonized Reporting Tool that transitions from the manual to electronic record keeping in the management of weapons to enhance transparency, standardization, and accountability in small arms and light weapons control.
Mkutano huo uliowaleta pamoja wakuu wa polisi, makatibu wakuu wa wizara za mambo ya ndani na wanachama wa RECSA, ambapo walirejelea ahadi ya pamoja ya kukabiliana na uenezaji haramu wa silaha ili kuhakikisha mustakabali salama zaidi kwenye kanda.
Our world is changing rapidly, and the nature of arms control is evolving with it by incorporating measures for adaptability, accountability, and the technological advancement in the revised agreement. We position RECSA as a leader in addressing both current and emerging challenges in arms control.
Mkutano wa leo uliofanyika jijini Nairobi umeashiria hatua muhimu katika ushirikiano wa kikanda sambamba na maazimio ya mkutano wa tatu wa kipekee wa Baraza la Mawaziri wa Afrika pamoja na kulinganisha sheria za kitaifa na ile ya Nairobi Protocol, makubaliano ya kimataifa yanayolenga kuzuia utengenezaji, usafirishaji, umiliki na matumizi haramu ya silaha ndogo na nyepesi kama bastola na vifaa vya kurusha maguruneti. Theo Macharia, Runinga ya K.